Kuna wakati unafaa kutembea ukiwa na akili yako ni saa hii. Mwisho wa mambo yote umekaribia, ingawaje watu wengi hawana habari. Na Biblia inasema vizuri, watu wawe na akili, wakesha katika sala. Kukesha maana yake ni kusoma na kuchunguza Mungu anasemaje. Katika Biblia Mungu anasema watu walio na hekima, watu walio na akili ni wale wanajua yale ambayo Mungu ameyafunua katika neno lake. Hebu soma Ufunuo 1:1 mpaka 3.
Inasema ufunuo wa Yesu Kristo.
Sauti kidogo, mtihani sana. Haya.
Ufunuo wa Yesu Kristo aliyopewa na Mungu awaonyeshe watumwa wake mambo ambayo kwamba hayana budi kuwa kwa upesi.
Alio hawa. Kwa hivyo wale walio na akili na hekima, Biblia inasema mambo ambayo kwamba hayana budi kuwekwa upesi naye.
Naye akatuma kwa mkono wa malaika
Na ushike hiyo point, Mungu anatumana kwa mkono wa malaika
akamwonyesha mtumwa wake Yohana aliyelishuhudia neno la Mungu na ushuhuda wa Yesu Kristo, yaani mambo yote aliyoyaona.
aliye na, yani, subiri hapo juu kidogo, juu, mambo yote aliyoyaona heri Mungu akatangaza heri asomaye.
Heri asomaye na wao wayasikia maneno ya unabii huu na kuyashika yaliyoandikwa humo, kwa maana wakati u karibu.
Endelea. Kwa nini? Na nikakueleza katika Biblia Mungu akasema wale wanaosoma wabarikiwa. Na ukisoma hiyo hiyo Ufunuo 22 mstari Ufunuo 22 aya yake ni ya 7, Mungu anaendelea kusema naja heri.
Na tazama, naja upesi. Heri yeye ashikaye maneno ya unabii wa kitabu hiki.
Kwa hiyo wale wamebarikiwa ni wale watakaokamata ujumbe wa unabii wa kitabu cha Ufunuo, maana Yesu anakuja haraka upesi. Wale ndio watu wa Mungu. Kwa hivyo dunia inaweza kuwa na watu wengi, lakini wale ambao Mungu anasema ni watu wake ni wale wanaokamata ujumbe ambao Mungu amewapatia na wanaishi ujumbe huo. Ndio naona Sodoma ilipoenda kuangamizwa, mwalimu wangu, Petro wa kwanza 2 aya yake ni ya 5.
Naam,
Petro wa kwanza, achilia, usisongeze hapo. Unajua mkutano inakuwa na wageni kila siku. Anza na Petro wa kwanza ama ni wa pili sijui. 2:5. Ukisoma nitajua.
ninyi nanyi.
Nini? Wa kwanza ama ni wa pili?
Inasema wala
Soma. Wala. Ndio hiyo tu.
hakuachilia ulimwengu wa kale,
Mungu hakuachilia wewe. Unaona hii ulimwengu wa saa hii watu wanajipiga kifua, unajua hata kesho tutaamka, unajua tutakuwa sawa, mambo itaendelea. Wewe, Mungu hakuiachilia ulimwengu wa kale. Wewe soma.
wala hakuachilia ulimwengu wa kale, bali alimhifadhi Nuhu,
Twende. Mungu alimuhifadhi Nuhu, na ikiwezekana ile stand ile speaker isonge songe kidogo ndio sauti ikae hapo. Barikiwa sana. Barikiwa kwa kutoa kidogo ili tuendelee, tuone kesho tutakuwa na za ngapi za hii mkutano. Sije ukavamiwa. Mtu akiwa na chochote unaweza weka tu pale. Sisi tunaendeleza mkutano. Twende, Biblia inasemaje?
bali alimhifadhi Nuhu
Bali Mungu alimuhifadhi Nuhu hapo hapo.
mjumbe wa
Mungu alimuhifadhi Nuhu mjumbe wa haki.
haki,
Na ushike hiyo point, barikiwa. Mungu alimuhifadhi Nuhu mjumbe wa haki. Twende.
na watu wengine saba hapo alipoleta gharika juu ya ulimwengu wa wasiomcha Mungu.
Pamoja naye, endelea. Twende. Endelea.
Tena akaihukumu miji ya Sodoma na Gomora,
Tena. Hapo ndio kuna point tukiingiza somo la leo. Mungu akaihukumu miji ya Sodoma na Gomora.
akaipindua na kuifanya majivu,
Ate Mungu akaifanya majivu
akaifanya iwe ishara kwa watu watakao kuwa hawamchi Mungu baada ya haya
watakao. Kwa hiyo Sodoma na Gomora iliwekwa kuwa mfano wa wale ambao hawatamcha Mungu baada.
baadaye.
Hata vile mnaweka mahearing na wewe ni mwanaume, ushoga unaendelea duniani hata leo. Biblia ikasema Sodoma na Gomora iliwekwa kuwa mfano wa wale ambao wataishi maisha hayo baadaye. Na Biblia inasema vizuri, Mungu wa mbinguni hawezi kuchezewa na wanadamu na kudhihakiwa. Mungu atalipa kila moja kulingana na matendo yake. Sodoma iliangamizwa, na kabla ya Sodoma kuangamizwa, Mungu alileta ujumbe. Wapendwa, Mungu alileta ujumbe. Dunia ya leo dhambi zake zinaendelea kuandaliwa, watu wanaendelea kuandaa kwa sababu ya ghadhabu ya Mungu. Na usikilize vizuri, wakati Sodoma inaangamizwa, Mungu alileta, mwalimu, Mungu alileta ujumbe, si ndio?
Naam kabisa.
Hebu soma Amosi 3:7, Biblia inasemaje? Pole pole tu. Mungu alileta ujumbe. Na mimi nataka nikwambie kitu. Hakuna kitu ambacho Mungu atafanya kabla hajafunua siri zake.
Soma Amosi 3:7 Biblia.
Hakika Bwana Mungu atafanya neno lolote bila kuwafunulia watumishi wake manabii siri yake.
Hakika ati Mungu hatafanya neno lolote pasipo kuwafunulia watumishi wake siri.
Lolote siri yake.
Mungu anafunua. Na ndio naona Sodoma ikienda kuangamizwa, haingeangamizwa tu. Hapana, Mungu alifunua hiyo siri. Mwisho wa Sodoma umefika. Na Mungu akasema nitateremka na nitaangalia kama kweli iko hivyo. Mungu akateremka. Si kwamba Baba aliteremka, alituma wajumbe. Sodoma, Mungu alituma wajumbe. Sikiliza mwalimu wangu.
Naam.
18:1 Mwanzo. 18:1 Mwanzo, Genesis.
Inasema Bwana akamtokea Ibrahimu karibu na mialoni ya Mamre,
Bwana akamtokea Ibrahimu karibu na mialoni ya Mamre.
alipokuwa ameketi mlangoni pa hema yake mchana wakati wa hari.
Alafu
Akainua macho yake akaona, na tazama, watu watatu wamesimama mbele yake.
watu, Mungu alituma malaika ngapi kabla ya kuangamizwa miji gani?
Watatu, Sodoma na Gomora.
Nani aliletewa hiyo ujumbe aitangaze? Ibrahimu.
Ibrahimu
Kwa hivyo nani wako na imani ya Ibrahimu leo duniani? Ni nani? Ni Wakristo. Wakristo ni wengi. Wale wako na imani ya Ibrahimu ni hawa. Wale watakubali ujumbe wa malaika watatu ambao Mungu amefunua katika Ufunuo sura ya 14 kuanzia mstari wa 6 mpaka 13. Na ndio naona Ibrahimu alijua hawa ni wageni wa kawaida, kumbe walikuwa ni malaika watatu. Na unaangalia hao malaika watatu kwanza waliingia kwa Ibrahimu nyumbani. Waliingia huko wakakula, wakasemezana, macho ikafunguka, akajua hao ni malaika. Malaika ngapi?
Watatu.
Tatu. Walikuwa ni tatu. 17:28 Luka, tunaanza safari. Walikuwa ni watatu. Hakika Bwana Mungu hatafanya neno lolote bila kuwafunulia watumishi wake manabii siri zake. Ibrahimu alifunuliwa. Walikuwa ni wajumbe watatu, malaika watatu walioonekana wakaingia, na Ibrahimu aliwakaribisha kwake. Kwa hivyo wale wataishi kipindi cha mwisho, watakao kuwa na imani ya Ibrahimu ni wale watakaribisha ujumbe wa mwisho duniani. Soma Biblia
Ina 17:28 na kadhalika, kama ilivyokuwa katika siku za Lutu,
28. Kama Yesu anasema kama ilivyokuwa siku za Sodoma na Lutu.
walikuwa wakila na kunywa, walikuwa wakinunua na kuuza, wakipanda na kujenga.
Endelea. Twende. Maliza.
Lakini siku ile Lutu aliyotoka Sodoma, ulinyesha moto
Kulinyesha moto na kiberiti ika hivyo
kutoka mbinguni ikawaangamiza wote. Hivyo ndivyo itakavyokuwa siku ile atakayofunuliwa.
mwana wa Adam Rachel. Unaona?
Naam.
Kwa hiyo Biblia inaweka wazi ya kwamba itakuwa hivyo. Kwa hiyo kabla ya kuangamizwa dunia na uasi ulioko leo, Mungu analeta ujumbe. Revelation 14. Revelation 14. Hii utasikia kwa makanisa gani ya leo? Ati Mungu ako na ujumbe wa malaika watatu. Hebu soma Revelation 14 verse 6, tunaanza operation.
Kisha nikaona malaika mwingine akiruka katikati ya mbingu, mwenye injili ya milele, awahubiri hao wakao juu ya nchi, na kila taifa na kabila na lugha na jamaa.
Huyo ni Yohana. Soma. Twende. Wewe unaona hii kitu ni kama ni ya mchezo, inahubiriwa kila taifa na mitume hawakuhubiri. Mitume waliambiwa nendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba, Mwana na Roho, mkiwafundisha kuyashika yote niliyowaagiza. Lakini sasa hapa kuna ujumbe wa mwisho ambao unatangazwa duniani, na tena malaika wa kwanza ako na ujumbe wa milele, anatangazia wale wanakaa duniani kipindi cha mwisho. Twende.
Akasema kwa sauti kuu, mcheni Mungu na kumtukuza, kwa maana saa ya hukumu yake imekuja.
Moja. Kwa nini watu wamche Mungu na kumtukuza? Kwa maana saa ya hukumu ya Mungu imeanza. Na nini ingine?
Mwabuduni yeye aliyezifanya mbingu na nchi na bahari na chemchemi za maji.
Na nini? Wewe unaona mambo ya ibada kipindi cha mwisho itakuwa ni mtihani. Mungu atajaribu kurudisha watu katika ibada ya kweli, na ndio lazima kuwe na ujumbe wa kwanza, maana dunia imepotoka, imeingia katika ibada za uongo. Mwalimu wangu, enda Wafalme wa Kwanza, kamata hapo, maana ujumbe wa malaika wa kwanza lazima ueleweke.
Naam.
Lazima ueleweke ujumbe wa malaika wa kwanza. Unaita watu, hakuna malaika utaona hapa mbinguni. Hawa ni wajumbe wa Mungu, wanakamata ujumbe wa kwanza, wanatangazia watu. Wale wanaingia katika ujumbe huo wanakuwa wajumbe. Ujumbe wa kwanza wanaita watu katika ibada ya kweli na wanatangazia watu the gospel, wakiwaambia the hour of God's judgment is come, iko na sisi. Unaona hiyo? Na wanaambia watu wamche Mungu, fear God and give glory to him. Hiyo ndio ujumbe ya kwanza, wale wanakubaliana nayo wanaingia katika ibada ya kweli ya Mungu. Twende Wafalme wa Kwanza 17:33. Sikiliza uongo ulioko duniani. Sikiliza, nataka nikuonyeshe.
Uongo ulioko duniani ni ya kwamba watu wanadai kuingia wako kwa ibada na kwamba ibada sio ya Mungu. Soma hiyo
Inasema Wafalme wa Pili,
17:33.
wakamcha Bwana na kuitumikia miungu yao wenyewe, na kuitumikia miungu yao wenyewe, na kuitumikia miungu yao wenyewe, sawa sawa na kawaida za mataifa.
Walidai kumcha Bwana, walidai kumcha Bwana, walidai kumcha Bwana ambaye kumbe mtego ni kudai unaabudu Mungu, lakini huko kwa ibada ya mataifa, huko kwa ibada ya watu wengi.
Mataifa.
Hiyo ndiyo shida, hiyo ndiyo shida ambayo ilifanya Mungu akafunga mvua katika nchi ya Israeli. Watu walidai wako kwa ibada ya Mungu, lakini ibada hiyo ilikuwa ni ya mataifa. Mungu hakuijua. Yeremia 10:1. Tunadili na ujumbe wa malaika wa kwanza. Hebu teremsha hiyo. Ujumbe wa malaika wa kwanza. Sikiliza. Na Mungu aliambia Israeli. Wewe teremsha. Kwa nini leo makanisa ni mengi na mafundisho ni mengi?
Enyi nyumba ya Israeli,
Teremsha. Wewe soma.
enyi nyumba ya Israeli, lisikieni neno la awambialo Bwana.
Ujishikilie usianguke. Usianguke kama huyo jamaa. Weka mshipi. Gari yetu imeanza safari. Enyi nyumba ya Israeli, teremsha. Sikilieni sauti ya Bwana.
Bwana asema hivi,
Leo tunaangalia minyororo ya kiroho, watu wamefungwa pasipo kujua. Bwana asema hivi.
msijifunze njia ya mataifa, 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 msijifunze njia ya mataifa,
Rudia. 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 Watu wa Mungu wasijifunze njia za twende.
mataifa, wala msishangae kwa sababu ya ishara za mbinguni,
Hiyo ndiyo Mungu alisema katika Biblia, watu wanaoitanishwa na jina lake. Msijifunze njia za mataifa, wala msishangae kwa sababu ya ishara za mbingu. Mataifa wako na ibada zao, Biblia inasema. Soma maandiko.
maana mataifa hushangaa kwa sababu ya ishara hizo
Unaona? Kwa hiyo Mungu akasema watu wake wasiingie katika ibada za mataifa.
mataifa.
Israeli walijaribu wakaingia katika mtego. Ndio unaona katika Biblia Mungu ametenga ibada yake na ametenga ibada za uongo duniani. Ukikubali ibada ya Mungu huwezi kuingia katika ibada, maana ibada ambayo inatangazwa saa hii, mataifa ibada zao zimeanguka na si za kweli. Soma tuingie kwenye Revelation 14 verse 8.
Kisha mwingine malaika wa pili akafuata akisema,
Ndio unaona yule wa kwanza anaita watu waabudu Mungu wa kweli, alafu kuna mwingine sasa analeta maonyo, anatangaza akisema,
wa kweli, umeanguka, umeanguka Babeli,
umeanguka, umeanguka Babeli.
mji ulio mkubwa, maana ndio ulioonyesha mataifa yote mvinyo wa ghadhabu ya uasherati wake.
Kwa nini? Subiri. Sasa leo tunaambiwa na Mungu ya kwamba Babylon is fallen. Hapo is fallen. Nilianza kwenda Sunday school nikiwa mtoto miaka karibu 5 6. Nilianza kusikiza Pius Muiru kitambo. Yaliomba jana, sijui kwa mkutano gani. Nilianza kuwasikia zamani, hata ukina Lai na wengine. Hakuna siku niliwasikia wakifundisha ujumbe wa Ufunuo 17. Kwa sababu hapa kuna shida. Ati Babeli imeanguka. Tuko na ujumbe wapendwa, lazima tutangaze duniani. Na ujumbe ambao utatangazwa duniani ni ujumbe wa kutenganisha watu. Yesu anasema, na Yesu alisema katika Luka, alisema hivyo, ni ngapi ile 49 amekuja kutupa moto duniani. 12 ama ni ngapi? Kama hiyo. Sikuwahi kuwasikia wakitangaza ujumbe. Na hii ndio shida ya dunia. Leo wanadamu wanadai wanaabudu Mungu wakiwa duniani, wakiwa katika ibada za watu wa mataifa. Sodoma waliingia malaika wawili, mmoja alibaki na Ibrahimu. Kipindi cha mwisho tuko na malaika wa kwanza. Ujumbe huo Mungu ameachilia, unaenda haraka duniani. Na kuna ujumbe wa pili unatahadharisha watu, Babeli imeanguka, watu watoke. Uko kinde andiko gani?
Hii 12:49 inasema, nimekuja kutupa moto duniani,
Soma. Yesu akatangaza, nimekuja kutupa.
moto duniani, naye ukiwa umekwisha kuwashwa,
Endelea. Na kama imekwisha kuwaka wakati wa Yesu,
ni nini nitakalo zaidi?
hata sisi hatutazima. Sisi tutaendelea kuweka kuni iwake. Inawaka mpaka leo. Kwa nini? Yesu alisema katika Mathayo 10:34. Nisikia wahubiri wengine wakisema tunahubiri amani, tunahubiri amani, tuhubiri injili ya kuleta watu pamoja, tuhubiri amani, amani, injili ya amani. Nini? Unatisha watu. Yohana 10, Mathayo 10:34. Amani gani?
Inasema, msidhani ya kuwa nimekuja kuleta amani duniani.
Rudia.
Msidhani ya kuwa nimekuja kuleta amani duniani.
Rudia.
Msidhani ya kuwa nimekuja kuleta amani duniani.
Rudia.
Msidhani ya kuwa nimekuja kuleta amani duniani.
Tuhubiri injili ya amani. Roho zinazogawa watu za mashetani zishindwe. Hiyo maombi inagonga hapo, inarudi kwa kichwa yako. Yesu anasema msiwahi dhania ya kwamba nalikuja kuleta maliza la bali tunahubiri injili ya upanga sisi, ya amani ni yenu.
Amani duniani. La, sikuja kuleta amani, bali upanga.
Ya amani hubirini na huko, yetu ni ya upanga. Na kamata hiyo. Bwana Yesu asifiwe.
Na amina.
Yetu ni ya nini?
Ya upanga
Ukisikia anasema tunataka injili ya amani, endeni mkutane na huko Uhuru Park. Yetu ni ya upanga. Nikitokea hapo shauri yenu. Kila mtu aone mahali ataingia, maana mimi naleta upanga ya Yesu. Yesu anasema msidhani alikuja kuleta amani dunia.
duniani,
La, sikuja kuleta amani bali upanga.
upanga.
Inafanya kazi gani? Twende usikie.
Inasema kwa maana nalikuja kumfitini mtu na babaye,
Kwa ajili ya ujumbe wa kweli ukihubiriwa, moto atamkasirikia mama ya.
baba yake,
Hiyo ndio injili ya kweli. Watu wanakasirikia na kwa nyumba. Hiyo ndio Yesu. Twende usikie.
na mtu na babaye,
Mtu anamkasirikia baba yake, twende.
na binti na mamaye,
Binti akiamini ukweli mama yake anamchukia, hata school fees hatalipiwa, twende.
na mkwe na mkwe mtu,
Mkwe atamfukuza mkwe mtu, maliza.
na adui za mtu
Adui za mtu kwa sababu ya injili.
ni wale wa nyumbani mwake.
Oh, unaona kuna amani gani hapo? Wathesalonike wa kwanza 5, turudi Babeli. Sikiliza. Leo wanataka kuhubiri amani. Kuna amani, tunatangaza amani, tunatangaza ushindi, we declare peace. We manabii wa uongo, you declaring what peace, na hakuna ukweli mlio nayo. Soma hiyo Wathesalonike wa kwanza 5:3, sikiliza.
Inasema wakati wasemapo kuna amani na salama,
Soma. Ndio unaona wakati unakutana na declare peace na salama,
ndipo uharibifu uajiliapo kwa ghafla.
jua inaendelea kuwaka. Lakini unajua nini? Unajua nini mwalimu wangu?
Naam.
Wakati jua iliwaka Israeli, Elijah alikuwa na chakula. Someni Biblia. Watu wa Mungu maji yao haitakosa na chakula yao. Unaona maji ya watu wa Mungu na chakula. Sasa nihubiri hapa tena niambie Mungu anisaidie na maji. Na mimi nafanya kazi ya Mungu. Kazi gani hizo tunafanyisha Mungu? Soma 33 wa Isaya. Somea wao wasikie kwanza hiyo. Mungu ameandika katika Biblia, wakati uasi utakuwa mwingi duniani, wale watajitenga na uasi waishi kulingana na Mungu, Mungu atawalisha. Na ninataka kuambia tunaishi kipindi ambacho wenye haki wataishi kwa imani walio nayo ndani ya Biblia, ndani ya Kristo, wakimtazama Yesu. Mimi nakwambia ukweli, anza kujipanga. Mahali historia dunia inakwenda, anza kutafuta imani ya Biblia, Mungu akulishe. Nakwambia ukweli, ama nirudie? Waacha hii amani watu wanatafuta ya uongo. Wewe. Hakuna amani nje ya Biblia na ukweli, hiyo ni uongo. Nikusomea andiko, Yesu mwenyewe alisema. Watu wanatafuta, hakuna amani nje ya Biblia na ukweli. Watu wakitoka nje ya Biblia na ukweli, wameingia kwa vita na Mungu. Mimi nataka nisome Biblia, tunaendelea kufundisha Biblia. Watu wamjue Mungu wa kweli wa pekee na Yesu Kristo aliyemtuma, watakuwa na amani. Sema hiyo kwanza, nitoe maandiko ya amani ndio tuingie kwa Babeli. Twende, nimekupatia gani?
Isaya,
Ngapi nimekupatia? 33 10, Isaiah 33. Anzia 17, 16. Sikiliza hiyo andiko. Anzia 16. Chap chap.
huyu ndiye atakaye kaa juu.
Sauti. Huyu ndiye atakaa juu.
Majabali ni ngome yake,
Unaona hao ni watu wa Mungu. Ukianza huko juu, Mungu atawalinda. Majabali ni ngome yake.
atapewa chakula chake, chakula chake, maji yake hayatakoma, hayatakoma, atapewa.
Atapewa nini? Alafu maji ya watu wa Mungu haitafanyeje? Na chakula chao itapewa. We, watu wa Mungu hii dunia wanajulikana. Reserve, Mungu ameweka chakula yao. Maji yao haikomi, chakula yao haikomi. Hata wakati kama huu. Inaitwa apostasy. Apostasy ya dunia ni kubwa. Usiingie katika uasi wa dunia. Na inaanza na dini. Ukiingia huko shauri yako. Mungu na unasikia wakati kuna shida, Mungu anasema katika Isaia 32 mstari wake na 18. Anza kusoma hata hiyo.
Inasema na watu wangu watakaa katika kao la amani
Watu wa Mungu watakaa katika makao ya amani.
na katika maskani zilizo salama
Unaona, hao ni watu wa Mungu katika maskani zilizo salama.
salama, na katika mahali pa kupumzika penye utulivu.
Twende soma.
Lakini mvua
Lakini
ya mawe itakunya
itafanyeje? Juu ya watenda
ya watenda dhambi.
Kuna mvua ya mawe inakuja, mapigo saba ya mwisho. Nafikiri hiyo presentation lazima tuifanye hapa. Mapigo saba ya mwisho, mvua ya mawe. Si sahi. Yesu akasema katika Yohana 14:33, sikiliza. Hapa kuna kitu ujumbe Mungu anatangaza. Wale watasikia sauti ya Mungu hapa wanakuwa ni watu wa Mungu. Mungu chakula chao kiko, maji yao haitakosa, wanaishi kwa imani. Na imani wanaoishi inatoka katika kiti cha enzi cha Mungu, wanaendelea kwa imani. Watu wa Mungu, na si Kenya pekee yake, dunia. Wale wanaungana na ujumbe wa Mungu, wale Mungu anawajua. Jiunge na jeshi ambayo imekubali Biblia na ukweli, Mungu atakusaidia. Pinga ujumbe wa kweli, utahangaika duniani mpaka mwisho. Soma hiyo Yohana 10 na ngapi ile? 4:27. Soma hiyo.
Inasema 14:27, amani na waachieni, amani yangu nawapa, niwapayo mimi, sivyo kama ulimwengu utoavyo
Soma. Amani na wachieni. Si kwa hiyo amani ambayo Yesu aliwacha si kama ile ya dunia.
ya dunia.
Twende.
Msifadhaike mioyoni mwenu, wala msiwe na woga.
Msifadhaike mioyoni mwenu. Msiwe na uoga. Hiyo ndiyo Biblia. Sasa kuna ujumbe wa pili. Wale watakubali ujumbe huo wanakubali amani ya Yesu ndani ya mioyo yao, wako upande wa Mungu. Dunia haiwezi kuhangaisha, ni watu wa miliki ya Mungu. Na Mungu alisema katika Zaburi 46 aya yake ni ya kwanza. Alafu ndio tukuje hapa. Nyinyi mnatafuta amani wapi? Hakuna amani nje ya Biblia. Sikiliza. Biblia ndiyo msingi Mungu ameweka pale. Sasa Mungu akileta ujumbe, watu wanatakiwa kutii. Wale wanatii. Na wacha nikwambie, maliza hiyo usome Malaki uone vile Mungu anasema.
Mungu kwetu sisi ni kimbilio na nguvu, msaada utakaoonekana tele wakati wa mateso.
Mungu kwetu sisi ni kimbilio. Soma. Endelea. Soma.
Kwa hiyo hatutaogopa, ijapobadilika nchi, ijapobadilika nchi, ijapobadilika nchi.
Kwa hiyo hatutaogopa. Rudia. Rudia. Sasa hii jua imechoma.
Naam, hapana.
Hata sisi tuogope? Maji yetu iko. Maji ya watu wa Mungu iko reserve. Nataka nikuonyeshe mambo ya Elijah. Tunaenda kipindi kigumu katika historia ya dunia. Watu wa Mungu hawataogopa. Hebu soma Zaburi 91 aya ya kwanza. Ukijitenga na uasi wa dunia, ukubaliane na Mungu, Mungu anaweka maji yako. Chakula chako Mungu anakiweka stock. Nataka nikwambie, nilikuwa naangalia kwenye YouTube, nchi gani ile ulienda kuangalia pesa za benki zimepotea. Ya, tuna pesa nini? Wewe. Soma hiyo.
Inasema aketie mahali pasiri pake
Jifundishe kuketi mahali pasiri pake aliye juu.
atakaa katika utulivu wake Mwenyezi.
Soma.
Nitasema, Bwana ndiye kimbilio langu na ngome yangu, Mungu wangu ninayemtumaini.
Nitasema. Maliza. Soma. Endelea.
Maana yeye atakuokoa na mtego wa
Mungu ameahidi kuwaokoa watu wake na mtego wa.
mwindaji, na katika tauni iharibuyo.
Endelea. Katika tauni.
Tauni kabisa.
Si korona ilipita. Mungu aliahidi ataokoa watu wake na tauni ambayo inaruka. Endelea.
Inanena kusema
Siseme.
kwa manyoya yake atakufunika, chini ya mabawa zake utapata kimbilio.
Kwa manyoya yake Endelea.
Uaminifu wake ni ngao na kigao.
Uaminifu wa Mungu. Endelea.
Hautaogopa hofu ya usiku, hautaogopa hofu ya usiku, hautaogopa hofu ya usiku.
Rudia. Rudia. Kuna mtumishi mmoja alikuwa ametoka kuhubiri zamani hizo tukiwa Kariobangi na anaishi huko Kibera. Kesho yake alipokuja alituambia alishuka kwa gari Kibera saa 5:30 usiku. Alikuwa anahubiri ujumbe huu mtumishi.
Naam.
Alipoanza kutembea anaenda kwa nyumba bwana, akaona watu wawili wametoka mbio. Ala, nini mbaya tena hapa? Wewe. Ile mbio alichomoka hapo kama risasi. Sasa hapa jamaa baadaye anakuja kusikia baadaye. Ati tulikuwa tumekaa kwa giza tuna time mwenye tunaweza kunyang'anya. Tuliona jamaa anakuja na malaika kama 10 wamemzingira na wanazunguka zunguka ili anakuja.
Aliona na macho. Saa zingine unajua wakora wanapigwa 10-0 na Mungu. Yaani ile bio alichomoka hapo, aliona jamaa anakuja na anaona watu wamemzingira. Na hao watu hawakai watu wa kawaida, waliona ni watu kama 20. Ilibidi wainue mguu na ni mtu mmoja anakuja. Biblia inasema atakulinda na nini?
Hautaogopa hofu ya usiku,
Hautaogopa hofu ya usiku.
wala mshale urukao mchana, wala tauni ipitayo gizani, wala uwele uharibu wa dhuhuri.
Maliza. Si usome. Endelea.
Ijapo watu 1000 waanguka ubavuni pako, naam 10,000 mkono wako wa kuume, hata hivyo hautakaribia
Soma. Hai haitakukaribia we.
wewe.
Unaona? Wakati Mungu aliachilia pigo la corona, watu walikuwa kila mtu ameogopa. Hata watu nini mnatisha watu? Mungu alisema tauni akiachilia haitakukaribia wewe. Twende.
Inaendelea kusema, ila kwa macho yako utatazama na kuyaona malipo ya wasio haki.
Soma. Ila kwa macho yako utatazama malipo ya wasio haki. Rudi Ufunuo 17. Sasa angalia. Ukikubali ujumbe wa kusema Babeli imeanguka, na Mungu anasema usiingie kwa ibada za watu wa mataifa, hao ndio watu wa Mungu. Watu wa Mungu watajichanganya na mataifa. Watu wa Mungu wamekubaliana na ujumbe wa mwisho na wanajua siri za Mungu ziko na wale wanaomcha Mungu. 17:1 mpaka 6 Ufunuo. Soma hiyo.
Inasema akaja mmoja wale malaika saba
Teremsha juu kidogo, point moja tu. Akaja mmoja wale malaika juu.
wenye vile vitasa saba, akanena nami akisema,
Twende hapo. Yohana anaandika, akanena naye akisema,
njoo huku, nitakuonyesha hukumu ya yule kahaba mkuu aketie juu ya maji mengi,
nitakuonyesha hukumu ukipatikana na yeye shauri yako. Nitakuonyesha hukumu itakayompata yule kahaba mkuu aketie juu ya maji mengi, ambaye
ambaye wafalme wa nchi wamezini naye,
marais wa dunia kipindi cha mwisho ndio watakuwa makastoma wake na raia.
nao wakao katika nchi, nao wakao katika nchi, nao wakao katika nchi wamelevya kwa mvinyo wa uasherati wake.
Rudia. Rudia. Wame. Sasa huu ni ujumbe wa mwisho. Wale watakubali ujumbe huu wanamkubali Mungu, wanakubali kujitenga, wanakuwa ni watu wa Mungu. Usipatikane katika hukumu ya huyo mama. Twende mstari wa 3, akanichukua
Akanichukua katika roho hata jangwani, nikaona mwanamke ameketi juu ya mnyama mwekundu sana, mwenye kujaa majina ya makufuru, mwenye vichwa saba na pembe 10.
nika mwenye mwenye na mwanamke
Na mwanamke yule alikuwa amevikwa nguo ya rangi ya zambarau na nyekundu, amepambwa kwa dhahabu na kitu cha thamani na lulu.
na amen na ki na naye
Naye alikuwa na kikombe cha dhahabu mkononi mwake kilichojawa na machukizo na machafu ya uasherati wake.
ki, alafu
Na katika kipaji cha uso wake alikuwa na jina limeandikwa la siri, Babeli Mkuu, mama wa makahaba na machukizo ya nchi.
ako na siri gani? Nani? Nami nika
Nikamwona yule mwanamke amelewa kwa damu ya watakatifu na kwa damu ya mashahidi wa Yesu.
na kwa damu nami.
Nami nalipomwona nikastaajabu ajabu kuu.
Hata wewe ulipomwona, si kwamba Yohana ndiye alishtuka, yaani Yohana alishtuka kwa niaba yako, vile utashtuka.
Yule malaika akaniambia, kwani staajabu?
Malaika akasema, kwa nini unashtuka, unashangaa na umekuwa ukienda kanisani miaka hiyo yote huko Maximum Miracle Center? Kwa nini unashangaa?
Nitakwambia siri ya mwanamke huyu
Hujawahi kuambia siri ya huyo mwanamke wewe
na ya mnyama huyu amchukuaye, mwenye vile vichwa saba na zile pembe 10.
mwenye? Sisi ni watu wa uoli. Umewahi kuambia hiyo siri? Mimi ni wa Ezekiel. Aliwahi kukuambia? Alikwambia hiyo siri? Na kama hakukuambia hiyo siri, hiyo sauti yake imepotea. Akupigie sababu. Kama hajawahi kukuambia, utasema aje ako na siri za Mungu? Na huu ndio ujumbe tunafaa kuelewa. Na Mungu akasema, Yeremia 51:6. Sikiliza, hao ni manabii wa Biblia. Manabii wote wa Biblia kuanzia Musa, ujumbe wao unaishia kitabu cha Ufunuo, na wote walipewa ujumbe moja. Tena waliandika kuhusu wale wanaoishi kipindi cha lala salama. Angalia Yeremia 51:6 na 7. Sikiliza hiyo.
Kimbieni kutoka kati ya
Kimbieni kutoka kati ya kila.
Babeli, kila mtu na ajiokoe nafsi yake,
Kwa hivyo tunaishi kipindi ambacho ujumbe wa Isaia unatimia, kila mtu ajiokoe.
nafsi yake.
Unajiokoa peke yako. Endelea.
Msikataliwe mbali na katika uovu wake.
Msikataliwe mbali, maana ukibaki Babeli shauri yako. Malaika waliingia Sodoma wakauliza, hebu enda Mwanzo. Tunafananisha, maana malaika wa kwanza na wa pili waliingia Sodoma. Yule ambaye alibaki na Ibrahimu alikuwa ni mmoja. Na uangalie malaika wa pili anasema Babeli imeanguka, Isaia anasema kila mtu akimbie atoke. Mwanzo 19:12. Sikiliza vile malaika walisema Sodoma, wale walionekana na macho.
Hawa wanatangaza ujumbe huu ni wajumbe wa Mungu. Sikiliza kama kuna tofauti. 19:12 Mwanzo.
Basi wale watu wakamwambia Lutu,
Nini? Wale malaika wakaenda kumwambia Lutu, je,
je, unaye mtu hapa zaidi?
kuna watu jamii yako hapa Sodoma zaidi?
Mkwe, wanao na binti zako na wote ulio nao katika mji, uwatoe katika mahali hapa,
Mkwe, wanao, binti zako, waambie nini? Waambie watoke haraka hapa.
maana tutapaharibu sisi mahali hapa.
Tuta angalia ujumbe wa kusaidia watu watoke, si ndio?
Naam kabisa, kwa kuwa kilio chake kimezidi mbele za Bwana,
Si waliambiwa watoke? Sikia vile walifanya, twende. Tuta kilio cha Sodoma kimelia mbele za Bwana. Endelea.
naye Bwana ametupeleka tupaharibu.
Hata endelea.
Lutu akatoka akasema na wakweze
Lutu akapeleka ujumbe wa malaika wa kwanza na wa pili, akaenda kusema na wakweze.
waliowaposa binti zake, akasema,
Subiri, alienda kwa wale wanaume walioa binti zake, wameachilia manywele hapa kama njogoo ya gredi, wengine wamewekelea hapa ma earring, wengine wamewekelea masuruali na huku, ndio walikuwa wameoa binti zake. Yo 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 yo, hao ameacha nywele hapa kama njogoo ile ya grade, na kama mganga wa Misri ameweka maia, ndio hao. Akaenda kuambia jameni, ye tokeni hapa kutaharibiwa. Sikia majibu yao.
ondokeni mtoke katika mahali hapa, kwa sababu Bwana atauharibu mji huu.
Si unaona huo ni ujumbe wa kuwaokoa watoke.
Naam, lakini akawa kama achezaye machoni pa wakweze,
Soma. Kwa hivyo siku zote ujumbe wa ukweli ni kama mchezo.
ni kama mchezo.
Hata hapa itakaa mchezo, ngoja uone. Enda Ufunuo 18:4. Ngoja uone, hata saa hii itakuwa mchezo. Ndio naona leo watu wengi wanasema ningekuwa Sodoma, ningekuwa Sodoma, ningetoka haraka. Walikuwa ni wajinga. Tuone kama utatoka hii saa hii.
Kisha nikasikia sauti nyingine kutoka mbinguni ikisema, tokeni kwake enyi watu wangu, msishiriki dhambi zake, wala msipokee mapigo yake, kwa maana dhambi zake zimefika hata mbinguni.
1, 2, 3, 4. Na Sodoma, Mungu alisema dhambi zimefika.
Mbinguni.
Na kuna watu wamesimama hapo wanasema ningekuwa Sodoma, ningetoka haraka, si ndio?
Naam,
Tuone kama utatoka. Ndio hii yetu. Mwanamke ameketi juu ya mnyama, amekamata dunia. Hapa ndio kuna uasi wote. Mungu anasema watu wa Mungu wajitenge na hiyo system, sawa?
naam kabisa, naam, naam.
Si mwanamke ni kanisa, si ndio? Si ndio? Waefeso 5:25.
Inasema, enyi wanaume wapendeni wake zenu kama Kristo alivyolipenda kanisa, akajitoa kwa ajili ya nafsi yake, akajitoa kwa ajili yake.
Enyi wanaume kama aka subiri. Kwa hivyo mwanaume ni Kristo, kanisa ni mwanamume.
Mwanamke, siri hiyo ni kubwa, ila mimi nanena habari ya Kristo na kanisa.
Ila kwa hivyo Kristo ni mwanaume, kanisa ni mwanamume. Mwanamke.
Nam
Mwanamke ameketi juu ya mnyama.
mnyama, nam.
Mnyama si ni serikali. Danieli 7:23. Teremsha hiyo vitu. 1, 2.
Inasema
Teremsha tena, twende. Hapo, twende.
mmoja ama wengi.
Danieli 7, abarikiwa. Soma 23.
Inasema akanena hivi, huyo mnyama wa nne atakuwa ni ufalme wa nne juu ya dunia.
Malaika akasema, ata kwa hivyo mnyama ni ufaa, mwanamke ni kanisa, na imeteka dunia.
Ufalme, kanisa, dunia
Yohana akaambiwa amekaa juu ya maji mengi.
mengi.
Ufunuo 17:15. Tuone kama utakimbia hii.
Kisha
Hata vile unasema wale watu wa Nuhu walikuwa wajinga, si wangeingia kwa hiyo safina yake. Tuone kama wewe utaingia kwa hii yetu. Tuone.
akaniambia
Subiri. Unajua watu wako na haraka kuhukumu watu wa Sodoma na wakati wa gharika. Si watu wanakuanga na haraka kimbelembele.
kabisa
Watu walikuwa wajinga. Si wangeingia. Mimi ningekuwa wakati wa Nuhu, ningekuwa nimeingia bwana. Walikuwa wajinga. Tuone kama utakuwa mwerevu saa hii. Tuone kama utakuwa mwerevu. Ujumbe wetu huko. Teremsha one step peke yake. Hapo. Si yetu ndio hii?
kabisa, nam nam
Si Mungu anasema watu watoke? Si ndio? Si ni system ya ibada na ni serikali.
kabisa.
Yohana anaambiwa maji maana yake ni Revelation 17 verse 15. Soma hiyo.
Kisha akaniambia, yale maji uliyoyaona hapo akitipo yule kahaba ni jamaa na makutano na mataifa na lugha
Yale hapo ni na na na. Unaona dunia mahali inaenda. Nani amekalia hii dunia? Ni hiyo system. Kwa hivyo Mungu ako na sababu zote za kuambia watu mambo haya. Inaitwa the final warning. The final warning. Onyo la mwisho dunia, watu wajitenge na Babeli.
duniani. Babeli
Babeli ni system ya ibada iliyoasi, imekamatana na serikali ya na imekamata dunia yo.
ya uasi yote.
Ufunuo 17:3.
17:3.
Hiyo jamu ikae watu wa matatu pia wasikie. Na msikie hii. Twende.
Akanichukua katika roho hata jangwani,
Yohana akachukuliwa katika roho hata jangwani.
nikaona mwanamke ameketi juu ya mnyama mwekundu sana,
Nikaona system ya ibada imeanzishwa na serikali ya uongo duniani iko na dhambi nyekundu sana.
mwenye kujaa majina ya makufuru, mwenye kujaa majina ya makufuru, mwenye kujaa majina ya makufuru, makufuru.
Rudia. Rudia. Tunaanza. Alikuwa na majina ya? Anza na Marko 2:7. Anza na hiyo tuone kama watu watakubali ama watakataa. Marko 2 mstari wake ni wa 7.
Inasema mbona huyu anasema hivi?
Alafu mtaniambia hii makanisa mnaendanga kwa nini hamusikiangi?
Mbona huyu anasema hivi?
Wayahudi wanauliza, mbona huyu Yesu anasema hivi?
Anakufuru, anakufuru,
Ate? Na huyu mnyama amebeba mwanamke, hii system pia imekufuru.
imekufuru.
Kukufuru ni kusema nini? Twende.
Ni nani awezaye kusamehe dhambi isipokuwa mmoja, ndiye Mungu?
Ndiye. Kwa hivyo mwanadamu wa kawaida akidai kusamehe dhambi ya wanadamu amekufuru.
Amekufuru.
Hiyo ni ya kwanza, weka hiyo point, weka hiyo kando, sawa?
Naam,
Kwa hivyo katika hii system kuna mwanadamu au wanadamu wanadai kusamehe dhambi.
kusamehe dhambi kabisa.
Si tuweke kando. Nimeona Asa na Ngugi. Karibu wewe. Wewe ni Muislamu gani? Wewe kuja kanisani. Aya, Yohana 10. Karibu sana lakini barikiwa. Karibu sana, karibu sana. Yohana asikie sikie ndiye asichanganyikiwe na kanisa. Najua watu wengi walisilimishwa maana hakujua ukweli na tuwezi kumlaumu. Anasoma Yohana 10:30. 33 ruka chini.
Inasema Wayahudi wakajibu,
Wayahudi wakamjibu Yesu,
kwa ajili ya kazi njema hatukupigi kwa mawe, bali kwa kukufuru,
bali kukufuru ni kufanya nini? Jambo la pili,
kwa sababu wewe uliye mwanadamu wajifanya mwenyewe u Mungu.
wewe uliye mwanadamu. Kwa hivyo kukufuru, mwanadamu wa kawaida anajifanya,
Mungu
na kukufuru maana ya pili, mwanadamu wa kawaida anadai Meweka hiyo kwa akili.
kusamehe dhambi. Naam
Tunaangalia hiyo system, tuko pamoja.
kabisa,
Sasa atajifanya Mungu kwa njia gani? Sawa eh?
naam kabisa.
Tuko pamoja eh? Hebu soma mkuu wa Tiro kwanza vile aliambiwa 28:1 kitabu cha Ezekiel 28:1. Babeli inaanguka, watu wengi wanadhani ni mchezo. Mungu ameleta ujumbe wa maonyo, wengi wanasema wangekuwa wakati wa Sodoma wangekimbia. Sikia
Hii neno la Bwana likamjia tena kusema, mwanadamu, mwambie mkuu wa Tiro,
nini? Soma. Mwambie mkuu wa Tiro, Bwana asemaje?
Bwana Mungu asema hivi, kwa kuwa moyo wako umeinuka, nawe umesema mimi ni Mungu, mimi ni Mungu, nami nimeketi katika kiti cha Mungu kati ya bahari.
Moyo wako umeinuka. Amesema nini? Twende soma, maliza.
Lakini huyu mwanadamu, huyu mwanadamu wala si Mungu,
Lakini kwa hiyo huyo mwanadamu alisema yeye ni Mungu na amekaa kwake, si lazima umtangaze.
ni Mungu kiti.
Kuna njia mingi za kusema wewe ni Mungu, na hii system imetumia mbinu ya kwanza katika Biblia. Mwalimu wangu, Isaia 48:11.
Naam.
Tafuta kitabu ile ndogo. Wewe soma. Jairo, tafuta ile ndogo. Umenielewa? Aya, soma. Barikiwa. Kuna njia nyingi za kusema wewe ni Mungu. Na wewe Jairo utachukua King James yangu hapo na unikumbushe niende nayo. Fungua Psalms. Barikiwa. Wewe shikilia hizo, nionyeshe watu. Hao wale wanaenda kuombea mvua. We. Shida. Shida, mtakula shida. Shida. Anasema hiyo.
Hii ngapi?
Nimekupatia andiko gani?
48.
11 Isaya.
Inasema kwa ajili ya nafsi yangu,
Mungu anasema kwa ajili ya nafsi yangu nita maliza.
kwa ajili ya nafsi yangu nitatenda haya. Je, litiwe najisi jina langu, jina langu, wala sitampa mwingine utukufu wangu,
Je, litiwe najisi wala? Mungu anasema hata mpa mwingine utukufu wa jina lake, hata mpa mwingine.
utukufu wake mwingine
Hapa kuna system. Biblia inasema amekufuru, mwanadamu anajifananisha na Mungu.
na Mungu.
Aya, enda 17 Yohana. Twende direct aya 11.
Inasema wala mimi simo tena ulimwenguni, lakini hawa wamo ulimwenguni.
Yesu anaomba. Anaombea wanafunzi wanaobaki.
Kwa jina nami naja kwako
Nami naja kwako.
Baba Mtakatifu,
Nami narudi mbinguni kwako.
Baba Mtakatifu, kwa Baba Mtakatifu, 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 kwa Baba Mtakatifu, Baba Mtakatifu.
Yesu anarudi mbinguni kwa Baba, kwa Baba, mbinguni kwa Baba, mbinguni kwa Baba. Twende.
Kwa jina lako ulilonipa
Jina lako Mungu ulionipa mimi ye uwalinde Nani wako na hiyo jina?
Yesu, uwalinde hawa.
Wa kwanza, wa pili amepewa Baba Baba amempa nani wa pili?
Baba wa mbinguni, Pope, Yesu Kristo.
Nani mwingine ako nayo?
Ye Baba Mtakatifu.
Mwingine ni nani? Haya, wa kwanza ako nayo hiyo yake.
Ye Mungu Baba.
Nani amepewa?
Yesu Kristo.
Mwingine amechukua ni nani?
Baba Mtakatifu wa Roma.
Huyu wa Roma, huyu nani alimpatia? Haya, wacha tuseme hiyo ni yake, sawa?
Naam.
Haya, chukua. Hao ndio naenda kuombea mvua. Soma. Hatari sana. Soma Psalms 111 verse 9.
Inasema he sent redemption unto his people.
Mungu ametuma ukombozi kwa watu wake.
He hath commanded his covenant forever.
Mungu ameagiza agano lake milele.
Holy and reverend is his name.
Holy is Mungu anaitwa hiyo ingine ya kwanza, hiyo ingine ati and is.
Holy, Reverend, Holy, Reverend, Holy, Reverend is his name.
Mungu anaitwa and Mungu anaitwa hiyo ingine, jina ya kwanza ya Mungu, hiyo ingine, hiyo ingine, hiyo ingine.
Holy, Reverend, Holy, Reverend, Holy, Reverend, Reverend, Reverend.
Reverend Kamau anaombea mvua. Unatisha Mungu. Unatisha. Unatisha Mungu. Reverend Musili. I command you in the name of Jesus. Ninaachilia mibaraka ya mvua. Reverend huyo, naomba Mungu. Hatari. Matatizo. Hilo andiko naweza simama nalo popote. Andiko, kuna mtu atani challenge. Shida hiyo. Dunia, ukisikia Biblia inasema dunia inaomboleza inaomboleza. Sikiliza, watu wako kwa ibada zao, si ya Mungu. Sasa hii serikali ndio ya kwanza na imeasi mambo ya Mungu. Wewe unadhania hapo kuna Mungu? Tena anadai kusamehe dhambi. Maana kukufuru mwanadamu anadai kusamehe dhambi.
Dhambi.
Chukua katekisimu. Ukurasa wa 50 ama 51. Padre ni nani? Fungua. Fungua uone dunia inaomboleza. Dunia inaomboleza, dunia inaomboleza. Dunia inaomboleza, dunia shida. Soma hiyo.
Katekisimu ya maswali na majibu inayotokana na Katekisimu ya Kanisa Katoliki, ukurasa wa 51.
Inayo ukurasa gani? Soma nini?
Swali: padri ni nani?
Maliza nini?
Padri ni mwanaume anayeshiriki katika kazi ya askofu.
Maliza.
Amepewa na Kristo uwezo wa kuhubiri Injili,
Nashinda wanaekanga crusade wapi? Endelea.
kusamehe dhambi, kusamehe dhambi, kusamehe dhambi, kusamehe dhambi.
Ati anadai kufanyeje? Hatari sana. Unaona matatizo duniani. Shida. Hiyo ni shida, unatingiza kichwa. Soma Thesalonike wa pili, shida hiyo. Shida. Shida imetangazwa duniani. Unaona? Sasa hii ujumbe itakuwa kwa Biblia, alafu mwingine anasema tunahubiri injili ya amani, tunahubiri amani. Nini? Shida hiyo. Mavuta bangi mbichi. Soma Biblia.
Wathesalonike wa pili inasema mtu awaye yote asiwadanganye
Ile yetu 2:3. Watu ambao wanakubali Biblia wasidanganywe.
moyo kwa njia yoyote, maana haiji usipokuja kwanza ule ukengeufu, akafunuliwa yule mtu wa kuasi, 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 afunuliwe wa kuasi, afunuliwe yule mtu wa kuasi, mwana wa uharibifu, yule mpingamizi ajinuaye nafsi yake juu ya kila kitu cha Mungu ama kuabudiwa, hata yeye mwenyewe kuketi katika hekalu la Mungu, akijionyesha nafsi yake kana kwamba yeye ndiye Mungu.
Kwa nini? Haiji siku ya Bwana. Aka rudi hapo. Rudia hapo. Rudia. Afunuliwe ama afichwe? Yule mtu wa kwa mwana yule aje hata aki subiri. Biblia inasema atafunuliwa.
Atafunuliwa.
Kutoka hapo ujue injili ni mbili duniani. Kutoka hapo. Kutoka hapo Biblia inasema katika Danieli 7:25. Kutoka hapo. Kutoka hapo, kutoka mahali itainuka kumeharibika katika masuala ya imani. Yesu anasema nimeleta upanga. Wale watahubiri amani upanga. Ukweli wa Mungu, Bible truth. Kile ambacho kitaokoa dunia ni ukweli wa Biblia. The Bible and the Bible alone as the standard of faith and doctrine. Hao ndio watu wa Mungu. Mungu anajua na anasema anawajua walio wake. Sitishe watu na makanisa makubwa imekufa kiroho. Jengo. Mungu anajua watu wake hii dunia. Wale wanamfuata mwana kondoo kila aendapo, anawajua. Wale wanaosimama na kutikisa dunia, anawajua kwa ujumbe walio nao. Mungu amewapatia watu wake na anajua ni akina nani, na sio Kenya peke yake. Wale wanaandamana na Yesu na ujumbe wa wakati, Mungu anawajua.
Na amewapatia protection, security, full swing iko hapo. Kama ukina Elijah. Elisha anakaa na ule Gehazi anasema, "Hey bwana, bwana tumevamiwa." Waacha mchezo. Mungu fungua macho yake kidogo. Anaona malaika wamejaa bwana. Hey, wewe. Wamezunguka kilima. Kazi ya Mungu duniani, Mungu ako kwenye usukani yeye mwenyewe yake. Kazi ya Mungu yake anailinda. Kama si yake Mungu halindi. Yake Mungu analinda. Yake ni yake. Lazima atume majeshi malaika linda hao. Kazi yake, maana iko na shida. Kwa maana tunahubiri ujumbe wapi? Hapa si ni town. Mungu analazima alinde kazi yake. Haya, uko wapi?
7:25.
Na mimi natoa challenge. Kama kanisa yako iko na reverend, anza kujipanga. Mnaenda kwa moto. Sikiliza, nakwambia mapema. Mimi nakwambia mapema. Hizi makanisa ya Mungu. Mr. and Mrs. Reverend Paul Kimani. Nini mnatisha watu? Mungu wawili, mmoja ni wa kike, mwingine wa kiume. Mmeweka picha zao juu ya kanisa. Mnaambia watu ni kanisa ya Mungu. Na ni wewe na mke wako. Mnatisha watu. Soma hiyo andiko.
Naye atanena maneno kinyume chake aliye juu,
Atanena maneno kinyume cha Mungu wa mbinguni.
naye atawadhoofisha watakatifu wake aliye juu,
Atawatesa Wakristo kipindi ambacho wataanza kuinuka, maana wale wa kweli watapinga hiyo system. Twende.
naye ataazimu kubadili majira na sheria.
Ukipatikana hapo ni shauri yako. Biblia inasema na inasema Danieli 8:23. Soma hii hata hiyo.
Inasema 8:23, kitabu ni cha Danieli.
Twende. Soma.
Inasema, na wakati wa mwisho wa ufalme wao
Maliza. Wakati wa mwisho wa ufalme wa Roma.
wakosawa watakapotimia, mfalme mwenye uso mkali
Soma. Mfalme mwenye uso mkali ata na
afahamuye mafumbo atasimama. Hii inasema, na nguvu zake zitakuwa nyingi mno, lakini si kwa uwezo wake mwenyewe, naye ataharibu kiasi cha kustaajabisha watu.
zita wa naye subiri na kufanikiwa, si ataharibu ama atajenga?
Ataharibu,
Na watu wa Mungu ataharibu na yeye ama atakuwa anajenga.
watajenga.
Isaia 60 mstari wake ni wa 4. Ndio tuingie kwa vitu wameharibu. Ukikubali ujumbe wa malaika wa pili, Babeli imeanguka, unaitwa mtu wa Mungu kipindi cha mwisho. Maana umejitenga. Ukikubali inalingana. Kuna wale wanajipiga kifua. Unajua mimi nitaenda tu hiyo Sunday, lakini mimi siko na huyo. Wewe cha kutisha watu. Jamii Mungu. Na wacha nikwambie. Soma kwanza hiyo. Unasoma kitabu gani?
60 mstari wa 4 Isaya.
60 mstari wa 4 Isaya, sikia.
Inua macho yako.
Uko wapi? Uko Yeremia ama uko wapi? 60. Isaya 61:4.
Inasema 61:4, na watajenga mahali pakale palipoharibiwa,
Twende. Watu wa Mungu watajenga mahali palipoharibiwa. Twende.
watapainua mahali palipokuwa ukiwa zamani.
Kwa hivyo watu wa Mungu watajenga na watainua misingi ambayo iliachwa zamani.
Zamani.
Twende.
Inaendelea na kusema watapainua mahali palipokuwa ukiwa zamani, watatengeneza miji iliyoharibiwa, mahali palipoachwa kizazi baada ya kizazi kabisa.
Soma. Kwa hivyo subiri, si hao ni watu wa Mungu? Isaia anasema watajenga.
Watajenga,
Wakati serikali ya Kiroma ya Baba Mtakatifu, system ya mpiga Kristo itaharibu.
itaharibu,
Watu wa Mungu wapatikani wakiharibu na yeye. Watu wa Mungu wanaitwa reformers, tunajenga. Tunajenga. Kama ujengi shauri yako. Mungu anasema, Yesu alisema yule mwenye akusanyi na mimi anatawanya. Si alisema? Yesu alisema mwenye akusanyi na mimi anatawanya. Sikiliza. Mwenye kusanyi na Yesu katika ujumbe wake, hata akivaa tai na suti awe na gari kubwa na kanisa kubwa, anatawanya. Huyo si wake. Maana Yesu ako na ujumbe wa kukusanya watu katika kweli. Ujumbe wa malaika wa kwanza, wa pili, inatangaza Babeli imeanguka.
imeanguka,
Ataharibu ama atajenga mambo ya imani?
ataharibu kabisa.
Si ataharibu? Ni nini shetani alipinga? Ni nini shetani alipinga? Hebu enda Isaia 14 kwanza, wageni wako kwa uwanja.
Inasema 14:12,
Wewe sikiliza, wacha vile leo mnaimba makanisani, shetani akija sote tuko tayari. Mko tayari na hamna Biblia? Angalia hao watu. Shetani akija sote tuko tayari. Akija mbele yetu kanyanga, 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 kanyanga. Tamkanyaga na kiatu gani atoke damu? Ni gani itamuumiza kiangalia? Ni gani? Na leo tumefundishwa hivyo. Na shetani anajua.
Na hana shida na watu kujaa vyumba vya ibada. Sikiliza mzee. Mateke, mateke. Nikuta Wakristo wengine wakiimba wakirusharusha mateke, ati shetani pia amepigwa. Shetani amepigwa panja, shetani amepigwa panja, shetani amepigwa panja, shetani panja. Hey! Hatari sana. Nishangaa watu wanaimba, lakini yeye amepigwa hiyo panja na anaimba. Hakuna njia nyingine ya kushinda shetani. Na sikiliza, hebu soma kwanza tujenge hoja.
Inasema jinsi ulivyoanguka kutoka mbinguni,
Shetani alipofukuzwa kutoka mbinguni, ewe,
ewe nyota ya alfajiri, mwana wa asubuhi,
nataka usikie mawazo ya shetani. Twende.
jinsi ulivyokatwa kabisa, ewe ulioangusha taifa.
Ewe uliyewaangusha mataifa hata leo, nawe.
Nawe ulisema moyoni mwako,
Lucifer alikuwa na ajenda tano. Ya kwanza alikuwa amesema ndani ya moyo wake.
nitapanda mpaka mbinguni, nitakiinua kiti changu juu kuliko nyota za Mungu,
Mbili, niko na serikali yangu nitainua kuliko ya Mungu. Tatu,
nami nitaketi juu ya mlima wa mkutano katika pande za mwisho za kaskazini.
nitakuwa na ibada yangu, nitaketi juu ya mlima wa mkutano, nitakuwa na kiti serikali na nitaleta ibada yangu, nitaketi juu ya mlima wa mkutano wa Mungu katika pande za mwisho za kaskazini.
Kaskazini.
Endelea.
Nitapaa kupita vimo vya mawingu, nitafanana na yeye aliye juu, nitafanana na yeye aliye juu, nitafanana na yeye aliye juu.
Tano. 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 Ni wapi kuna serikali? Ni kanisa, na mwanadamu amejifananisha na Mungu. Hizo zinaitwa siri za watu wa Mungu. Shetani hawezi kutushinda. Wapi hiyo? Hawezi. Wakorintho wa pili 2:11.
Inasema shetani asije akapata kutushinda, kwa maana hatukosi kuzijua fikra zake.
Kwa nini? Wale watajua vile anafikiria watamshinda.
Watamshinda, utashindwa.
Ukikosa kujua utashii. Usitishie watu. Wale wameshinda shetani wanajua vile alifikiria, vile alifikiria na amefanya. Hao ndio watu wa Mungu. Shetani alisema ataanzisha serikali yake, ataanzisha ibada yake, na akasema atajifananisha na Mungu. Dunia mzima Mungu ameleta ujumbe, watu wanaambiwa, na Biblia inasema ataongea maneno kinyume chake aliye juu, ataongea na ataleta ibada yake.
Aliye juu
Na Mungu akaambia Israeli wasijifundishe njia za mataifa.
za mataifa kabisa.
Si Mungu alisema watu wa Mungu wasiingie katika ibada za watu wa mataifa. Kumbukumbu la Torati 4:19. Ama ulikuwa wapi? Hebu teremsha hii slide. Waungwana hawa. Teremsha tena. Wewe usijali. Hiyo ni Vatican. Teremsha tu. Kuna mahali nataka waenda tu. Tena, tena. Teremsha tu usijali. Hapo. Haya. Inaitwa pembe mdogo. Haina masikio. Sasa nani atamwambia na anasikia? Haya, soma.
Inasema tena, usije ukainua macho yako hata mbinguni,
Tena Mungu akaambia Israeli, usije ukainua macho yako hata mbinguni.
na ulionapo jua na mwezi na nyota, jeshi la mbinguni lote pia, ukashawishiwa na kuviabudu,
Ukiona jua, ukiona mwezi, nyota, ukashawishi. Mungu akapiga marufuku ibada ya moja, mbili, tatu na mwezi.
ya jua, nyota, sayari na mwezi.
Mungu akakataa. Sasa angalia na uangalie hii. Hii ni vitu ambavyo Danieli aliandika. Danieli ndiye aliandika hiyo vitu. Nataka kuingia kwa ibada. Ukipatikana hapo ni shauri yako, endelea kuimba imba tu. Yaani ukipatikana upande wake, Mungu anasema shauri yako. Na wacha nikwambie kuna formula moja katika Biblia. Hebu soma hiyo Danieli 7 mstari wake ni wa 8. Danieli 7:8. Soma hiyo.
Inasema nikaziangalia sana pembe zake, na tazama, pembe nyingine ikazuka kati yao,
Danieli akaangalia mataifa, natazama. Akaona hiyo serikali inainuka kule Roman Empire. Soma.
nayo ilikuwa ndogo,
Na sio serikali kubwa, ni ndogo ambayo
ni ndogo, ambayo mbele yake pembe tatu katika zile za kwanza zikang'olewa kabisa.
na ilipoinuka ikang'oa mataifa matatu, Heruli, Vandals na Ostrogoth. Soma.
Na tazama, katika pembe hiyo mlikuwa na macho kama macho ya
Wapi? Hiyo serikali ni ya mwanadamu na nini?
mwanadamu, na kinywa kilichokuwa kinena maneno makuu hakuna.
Na masikio. Yesu ndiye anakuja kuimaliza. Kwa hiyo wewe ndio jipange, wewe ndio uko na masikio unasikia. Hebu soma Marko 4:9. Si wewe sikiliza Yesu. Hiyo haina masikio. Utashinda hapo ukimwambia oa, askofu ae. Kwani ataoa? Pembe mdogo hasikii Biblia. Marko 4:9 Biblia.
Akasema, aliye na masikio ya kusikia na asikie.
Akasema, kwa hiyo mwenye masikio anasikia.
Anasikia.
Na pembe mdogo hasikii.
Hasikii, hana masikio.
Timotheo wa kwanza 3:1. Sasa sikia.
Inasema ni neno la kuaminiwa, mtu akitaka kazi ya askofu, askofu, askofu
Gani? Mtu akitaka kazi ya asko, si wanaitwa kuombea mvua.
kabisa, askofu atamani kazi njema, basi imempasa askofu awe ni mtu asiyelaumiwa, mume wa mke mmoja, mume wa mke mmoja, mume wa mke mmoja, mume wa mke mmoja.
Asko, twende. Masharti ime mbili wa askofu awe wa askofu awe wa askofu awe wa pembe mdogo asikii ama anasikia?
Hasikii, hana
Ako na mke. Hatari sana. Masikio hana. Wewe ndio uko na masikio, sikia. Pembe mdogo finya tu. Moja tu. Pembe mdogo, hiyo ni ya chini. Pembe mdogo haisikii. Wewe simama tu hapa na hiyo masikio yako unasikia. Wewe ndio usikie. Unashangaa. Unashangaa na dunia inaenda mahali pabaya. Dunia. Tunaenda mahali inaitwa the just shall live by faith. Wenye haki watamtegemea Mungu. Wewe, si Biblia inasema tusiingie kwa ibada za watu wa mataifa?
kabisa.
Si ndio imesema?
Nam
Teremsha hiyo slide kidogo. Achilia hapo. Acha tu, acha tu. Si ndio? Si ndio Mungu anasema?
kabisa.
Wafalme wa pili 23:5. Sasa ukisikia Elijah na manabii wa Mabaali, hey, dunia ya leo. Wewe leo kuna watu wataomba Bwana. Wewe ukisikia Elijah na usikie manabii wa Baali, ujue timu ni mbili. Na unajua Elijah haombi sana, yeye anakujanga anapiga magoti. Baba Mungu wa Israeli, Mungu wa mbingu na nchi, ieleweke leo wewe ndio Mungu wa kweli, ili hao watu wajue wewe ndio Mungu uliyeumba mbingu na ardhi, jidhihirishe. Na anatoka hapo, mvua inashuka. Wengine watashinda hapo kesha. Wewe, shida ni gani? Wewe cheza na Biblia. Twende.
Inasema
Inasemaje?
akawaondosha wale makuhani walioabudu sanamu.
Ati watu wa Mungu walifukuza mbio makuhani walioabudu nini?
Sanamu
Na leo si ndio wanaalikwa kwa maombi na masanamu zao.
kabisa,
Mnacheza na Biblia. Twende.
ambao wafalme wa Yuda waliwaweka ili kufukizia uvumba katika mahali pa juu ndani ya miji ya Yuda na katika mahali pande zote za Yerusalemu, na hao pia waliomfukizia uvumba Baali
Wale Marisa. Soma. Waliingia katika ibada ya gani hiyo?
za Baali na jua na mwezi na sayari, jeshi la mbinguni lote
Jua, mwezi, sayari. Nikuulize, hiyo ibada inatanguliza ibada gani kubwa?
ya jua.
Jua. Leo inaitwa sana.
Sunday worship,
Chukua catechism. Nacheza. Nafanya mchezo. Dunia imegawanyika mara mbili. Masuala ya imani. Chukua catechism 484, hiyo hiyo kubwa ya green. Chukua hiyo. Ameshika nini huyo? Kuhani mkuu wa ibada ya Baali duniani. Ameshika nini? Ameshika nini? Sanamu gani?
jua.
Anatangazia watu nini? Ibada ya jua ni ya nani? Si ni yake? Si upande huo, si kuna manabii, si kuna manabii wengi duniani upande huo.
Nam
Sasa ukisikia leo Elijah na manabii wa Baali, jijazie kwa akili. Anza. Sasa so 484 soma cover.
sisi Katekisimu ya Kanisa Katoliki nam inasema sisi sote tunakusanyika siku ya jua.
Ina Sisi zote. Rudia.
Si tunakusanyika siku ya jua, tunakusanyika siku ya jua kwa sababu ndiyo siku ya kwanza baada ya Sabato.
Rudia. Kwa nini? Baada ya saba? Baada ya saba?
Baada ya Sabato kuna Sabato,
Kumbe anajua kuna saba. Lakini yeye amekusanya watu siku gani?
siku ya jua.
Ndio sababu climate imebadilika. Tunaungua leo. 8:16 Ezekieli. Mungu ameachilia kidogo kidogo tu. Choma choma hao kidogo tukingojea mapigo. Lakini watu wa Mungu, Mungu amewalinda. Kambi zote za watu wa Mungu ziko na shade. Nitawaonyesha saa hii kwa hii Biblia. Watu wa Mungu, hey, sikiliza.
Ezekieli 8:16, soma usikie.
Akanileta mpaka ua wa ndani wa nyumba ya Bwana,
Ezekieli akaonyesha unabii wa ajabu, akaletwa mpaka ua wa ndani wa nyumba ya Bwana.
na tazama, mlangoni pa hekalu la Bwana, kati ya ukumbi na madhabahu, walikuwamo watu kama 25.
Wapi? Kati wale Ezekieli alionyeshwa watu 25 na leo ni mabilioni.
25 Wamelipa kisogo hekalu la Bwana,
Twende. Ibada ya Mungu imepewa kisoo, imeisha, imepewa kisoo, yaani inaisha, watu wajue, anaipatia kisoo.
kisogo, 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 na nyuso zao zimeelekea upande wa mashariki, na waliabudu jua kwa kuelekea upande wa mashariki.
Alafu now ibada ya Mungu inaisha, inapewa kisoo.
Kisogo,
Asubuhi mapema watu wanaenda mashariki kwa ibada ya juu.
mashariki ya jua.
Shika dunia hiyo. Hiyo ndiyo dunia. 26, 22, 26 Ezekiel. Dunia inaomboleza dunia. Saa hii tunaweza uliza maswali, mfano tutauliza maswali. Unajua hii dunia iko na laana ya Mungu, hauna habari? Hauna habari? Tunaishi kipindi ambacho laana ya Mungu ameacha. The curse of God is resting upon the earth, whether you are conscious or not. Laana ya Mungu inakula dunia. Na wacha nikuthibitishie. Unaona hii kipindi inaitwa siku zake mwana wa Adam. Inaitwa kipindi cha laana ya Mungu iko duniani. Mungu ameachilia. Na ndio naona wakati tunaingia kipindi kigumu katika historia ya dunia, watu wa Mungu waishi kwa imani. Kama hujajifundisha kuomba, anza kuomba leo. Kama hujajifundisha kusoma Biblia, anza kujifundisha. Kama hujajifundisha kutii Mungu, anza kujifundisha leo. Kama hujawahi kufanya maamuzi ya kumfuata mwana kondoo kila aendako, Mungu hata kulinda wakati taabu inaingia duniani. Inaitwa the time of trouble. Danieli aliandika katika Danieli 12 akasema kutakuwa na wakati wa taabu, mfano wake haujaonekana tena. Hata manabii waliandika hawakuona. Shida inakuja kukula watu wa dunia. Mungu atawahifadhi watu wake. Lazima tukubali ujumbe ambao Mungu amepeana. Unasoma wapi mtumishi?
Ezekieli 20 na inasema 22:26,
Ngapi? 2:26. Sasa sikiliza, huyo ni Mungu. Twende.
makuhani wake
Makuhani, kumbe kuna makuhani wengi, makuhani wa hiyo system.
wameihalifu sheria yangu,
Kwanza wamehalifu sheria ya Mungu, endelee.
wametia unajisi vitu vyangu vitakatifu, hawakuweka tofauti ya vitu vitakatifu na vitu vya kutumiwa siku zote, wala hawakuwafundisha watu kupambanua vitu vichafu na vitu vilivyo safi.
Soma. Tena hawajafundisha watu hii ni chafu na hii ni safi.
Ni safi.
Kuja jinsi ulivyo, Mungu atakubariki jioni ya leo. Mungu atakuinua. Yaani uko na miniskirt na Mungu atakuinua. Na manywele. Si ndio? Si ndio? Hawajafundisha watu hii ni ya dunia, hii si ya dunia. Malongi kwa makanisa, malongi na makucha za Nebukadneza kwa kanisa. Si ndio? Unakuta watu wanaimba hapo mbele. Haleluya, haleluya. Shangwe na vigelegele kwa Mungu. Bendera yake Yesu sasa inapepea. Bendera yake Yesu sasa. Cheza, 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 cheza. Ni makanisa ya leo. Ukiingia upige macho hapo mbele unaona wale wanacheza, unashangaa. Nini hizi tena? Hawajafundishwa hii ni ya dunia na hii ni ya Mungu. Hawajafundishwa. Na Mungu anasema ni makuhani wao. Hawajawafundisha. Alafu mchungaji anakuja hapo mbele anatoa jasho ndoo nne, unadhania anahubiri. Amekamatwa na roho. Na wale walikuwa naimba huko na miniskirt ndio wamekaa na huko mbele. Alafu pastor akiingia anaanza na wimbo ya kwanza. There is something today in the house of, oh, kuna kitu leo nyumbani. Kitu gani umeona hapo? Ni kitu gani umeona? Oh, kuna kitu leo nyumbani mwa baba. Oh, haleluya leo. Cheza. Unajua yeye anaiba akiona, anaona mavitu. Baya. There is something today in the house of the Lord. Say amen. Roho wa Mungu ananiambia kuna kitu leo kwa nyumba ya Mungu. Kuna kitu. Na unajua hizo vitu zimekaa hapo mbele na unajua hazitulii, inainua mguu inaweka pande, inampiga kamera. Pa! Kuna kitu leo kwa nyumba ya Mungu. Pa! Kwa nyumba ya Mungu. Nini? Unaona nini? Matatizo. Shida hiyo.
Makuhani wake wameharibu sheria. Unacheka? Wengine wanajipiga kifua wanasema, unajua ukienda kanisa wewe usiangalie watu, wewe omba tu Mungu wako, alafu nini? Hatuwezi abudu Mungu Misri. Uongo hiyo. Musa alikataa. Musa alikataa. Utachafuka kama wao. Inaitwa total separation from sin, sinners, worldliness. Hakuna mtu wa dunia ni rafiki ya Mungu, hakuna.
Ninaachilia mibaraka jioni ya leo. Father, in the name of Jesus, I release the anointing.
Kuna release kutoka kwa mfuko yako, iko hapo.
Ninaachilia mibaraka Baba, ninaachilia upako, ninaachilia, ndio hiyo nimeachilia.
Nini? Ni wewe uko nayo ama ni Mungu? Matatizo. Niliona mtu anatoka Kariobangi anaenda mpaka Kibera kwa pasta wao aachilie mibaraka juu yake. Shida. Shida. Yeye haamini anaweza kuomba kwake Mungu amsikie. Kuna pasta yako na mibaraka.
Ninaachilia, nimeachilia upako. I release,
It is I release. Hapana, hiyo yako hatutaki, tunataka ya Mungu.
Sikia pepo mchafu toka nje. Out.
Biblia inasema makuhani wameharibu sheria, hawajafundisha watu hii ni chafu na hii ni safi, hii ni takatifu na hii si takatifu. Nao
wamefumba macho yao.
Sasa angalia dhambi ya mwisho, wamefumba macho ya watu wanakwenda makanisani
wasiangalie sabato zangu.
Rudi hapo juu kwa ile sabato. Ati wasiangalie nini?
Wasiangalie sabato zangu.
Watu wamefungwa macho wasiangalie nini?
Sabato za Mungu.
Kwa hiyo hiyo ibada Mungu wako hapo, sikia.
Nami nimetia unajisi kati yao.
nami Anza kupiga hesabu. Nataka uanze kufikiria. Mwenye hiyo kanisa anaitwa Reverend, ametumia jina la Mungu. Ibada zimechafuka, ziko na uasi, dhambi, na zimefuata mfumo wa Roma. Wamekubaliana ibada ya jua. Wamefumba macho ya watu wasiangalie sabato ya Mungu. Na niliona katika Biblia Mungu, sikiliza, Mungu anasema hivi. Hebu soma Methali 28:19. Sikiliza, soma hiyo andiko. Methali 28:19.
Inasema,
oh, ndio sababu wanabadilisha sauti na kuwa kama ya simba. Okay, sababu hakuna ukweli hapo.
Mungu amenionyesha jioni ya leo. Bwana asifiwe. Amina. Sema amen. Sema fire. Sema kacha. Ninataka kuachilia mibaraka na kunena mibaraka juu yako. Sema amen. Weka mkono kwa mfuko, shikilia wale tu wanaume.
Yona mwingine anaambia wanaume watoe wallet. Lakini watu pia ni kondoo, wanatoa.
Inua wallet, sema Bwana, nimekabidhi vyote kwako isipokuwa fare peke yake.
Alafu anasema wewe unasema nini kwa TV?
Geukia jirani yako, mpatie yako na yeye akupatie yake.
Na wanabadilishana, watu pia ni kondoo, wanabadilisha kabisa. Jirani anatoa kila kitu na yeye anatoa kila kitu. Anaambiwa kireni hapo chini. Kitasa inakuja, weka, mrudishie, mubakishie fare, muulize fare yake ni ngapi. Akisema 100 ndio inabaki. Shida hiyo. Na wacha nikwambie ni nani wanafanya. Mungu aliona, Mungu akasema, sikiliza. Huko andiko gani kwanza kabla sija soma, maana tunatoa. Nimekupatia andiko gani? Wamefumba macho yao wasiangalie nini?
Sabato zangu.
Yeremia 5 anzia 30. Sikiliza, manabii wa zamani walisemaje? Tunaishi kipindi cha mwisho. Udanganyifu wa mwisho duniani unaitwa religious deception. Hiyo ndio ya mwisho. Na inakamatana na nini? Siasa za dunia, inakamatana na mambo ya dunia. Dunia yote inakamatana kwa ibada za uongo. Sikiliza, tupige hatua. Chap chap.
Inasema jambo la ajabu.
Jambo la na la lenye Nini inafanyika?
ajabu kuchukiza imetokea katika nchi hii. Manabii wanatabiri uongo na makuhani wanatawala kwa msaada wa hao.
kwa makuhani Ni jambo la ajabu na la kuchukiza.
La kuchukiza.
Manabii wanatabiri
Wanatabiri kwa wanatabiri uongo
Na makuhani wanatawala kwa msaada wa hawa.
wao
Si nyinyi ndio mnatoa huko?
na watu wangu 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 wanapenda mambo yawe hivyo.
Ate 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 wame nani wanapenda hiyo makanisa iende? Si ni nyinyi? Si ni nyinyi? Si ni nyinyi? Kwani akifanya hiyo vitu pale ni nani wamejaa? Si ni nyinyi? Si nyinyi ndio kondoo mko hapo? Mungu anasema watu wangu ndio wanapenda mambo yao hivyo. Maliza usikie.
Inasema je, nanyi mtafanya nini mwisho wake?
Nanyi mtafanya nini mwisho wake? Maana Biblia inasema ghadhabu ya Mungu inakuja kuanguka duniani kwa waasi na wote waliopinga ujumbe wa kweli wa Biblia. Mungu anasema Babeli imeanguka, na hiyo system ni ya uongo. Ndio maana Biblia inasema katika Ezekiel ngapi ile Ufunuo 17:5
Inasema
inasema
17:5, na katika kipaji cha uso wake alikuwa na jina limeandikwa la siri,
huyo mama alikuwa na jina limeandikwa la gani?
la siri, Babeli mkuu, Babeli mkuu, mama wa makahaba na machukizo ya nchi.
Ati nani na nini? Ati anaitwa nani na
Babeli mkuu, mama wa makahaba na machukizo ya nchi, ya nchi.
machukizo? Ati anaitwa nani?
Mama wa makahaba,
Ati anaitwa nani?
mama wa makahaba
Unajua nimenyamaza kidogo ndio watu waanze kufikiria fikiria haraka. Na naweza kuwa naenda kwa msichana wake. Ndio kila mtu ashikilie moyo, si ndio? Maana kama umeepuka kwa mama, si ndio? Si unaweza kuwa unaenda kwa msichana wake, si ndio?
kabisa,
Shikilieni moyo. Shikilia moyo. Na mwingine anasema hapa, Mungu amenisaidia. Mimi siendangi Katoliki we. Unaweza kuwa umeepuka mama ukakamatwa na msichana. Wewe ngoja uone. Enyewe unaweza kuwa uliepa mama, ulimuhepa. Kuna vile ulimuhepa, ukakutana na msichana kwa kona akakuingiza box.
ulimhepa.
Ndio nataka nikuonyeshe. Na kama upendi ukweli enda nyumbani. Umesikia vile nimesema? Wale wanapenda ukweli peke yao ndio ubaki hapa. Kama hutaki, kama wewe upendangi ukweli, matatu ndio zile, enda home. Kama unapenda, wangapi wanapenda ukweli? Bwana Yesu asifiwe. Amina, Bwana asifiwe.
Amina.
Unaweza kuwa uliepa mama ukategwa na nani?
Na mtoto.
Ukategwa ukakamatwa. Yaani ulikuwa unaepa mama, ukagongana na msichana akakukamata. Na hiyo ndiyo shida. Hiyo ndiyo shida. Maana huyu mama anajua ako na wasichana, si ndio? Mwalimu wangu uko wapi?
Nam.
Ufunuo ama Ezekieli?
Ufunuo
Enda Ufunuo 3 ndio mzuri, 2:20 ndio nzuri.
inasema 2:20
Ngojeni musikie maajabu ya Biblia, maajabu, maajabu. Maajabu ya Biblia imewashinda wengi kuelewa maajabu ya Biblia. Sikia Ufunuo 2:20, sikia.
inasema lakini nina neno juu yako
Twende. Mungu akasema ako na neno juu ya wale ambao walijitenga wakasema sisi tutaendeleza ibada kando na hiyo system. Niko na neno juu yenu.
ya kwamba wamridhie yule mwanamke
Wanamrudia nani?
Yezebeli, yeye ajiitaye nabii, na kuwafundisha watumishi wangu kuwapoteza, ili wazini na kula vitu vilivyotolewa sadaka kwa sanamu.
Endelea. Twende. Endelea. Na maliza.
Nami nimempa muda ili atubu,
Nani? Mungu anasema nimempa muda ili atubu.
wala hataki kutubia uzinzi wake.
Hapo hataki kutubia uzinzi wake wa kiroho. Twende
Inaendelea na kusema, tazama, nitamtupa juu ya kitanda
haraka. Tazama. Na tukikuja kuendelea na ujumbe huu tutaonyesha vile Mungu anakuja kuleta ghadhabu yake duniani. Na nitaonyesha ni kitanda gani atamtupa hiyo system juu ya kitanda.
na hao wazinio pamoja naye.
Endeni mwambie wafalme wa dunia waanze kujitenga na hiyo system, maana Mungu anakuja kumwaga ghadhabu na itakuwa mbaya. Wale ambao walipata refuge katika hiyo system, Mungu anakuja kumwaga ghadhabu. Sikilizeni, endelea.
Tazama, nitamtupa juu ya kitanda na hao wazinio pamoja naye, wapate dhiki kubwa na wasipotubia matendo yake.
Alafu twende
Nami nitawaua watoto wake kwa mauti, nami
ate nita
Nitawaua watoto wake kwa mauti
Kwa hivyo mama atauawa na watoto.
na watoto
Haya, unaweza kuwa uliepa mama akakamatwa na mtoto.
na makanisa yote na makanisa yote na makanisa yote
Rudia. Rudia. Makanisa yote ambayo iko duniani, nani?
watajua ya kuwa mimi ndiye achunguzaye viuno na mioyo.
Anza kuchunguza kanisa yako kuanzia kesho. Anaweza kuwa msichana wa huyu mama, ujue utauawa. Kwambia mapema. Anza na Ng'ang'a General, muulize. Hii Jumapili unaendanga hii kanisa ni yako ama ni ya yule mama? Anza kumuuliza, ulituita sherehe ya Christmas 25 December. Inakuwa ya Biblia ama ni ya ule mama? Ezekiel 16. Unaanza kuchunguza. Mungu anasema makanisa yote yanachunguzwa one by one one.
1
Wacha vitisho ya miujiza sijui hiyo hata shetani pia anafanya hiyo, usitutishe. Mungu anachunguza moto. Mungu anachunguza saa ya hukumu. Hii kanisa inaweza kuwa ni ya ule mama, ni mmoja wapo wa msichana. Mafundisho yake tutajuaje? Ezekiel 16:44 chap chap.
16:44.
Sikiliza, huyo mama ako na wasichana wengi sana duniani. Wengi. Ako na wasichana, usipatikane kwa wasichana wake na usipatikane kwa mama, au ndio watu wa Mungu. Soma hiyo.
Tazama, kila mtu atumia mithali hii atatumia mithali hii kinyume chako, akisema kama mama ya mtu alivyo ndivyo alivyo binti yake.
Tazama. Ata ake ndi like mother.
Like daughter.
Ukitaka kujua tabia ya msichana, unafaa kuuliza msichana.
Hapana,
Unaangalia tabia ya nani?
ya mama na binti yake
Ndio iko na nani? Ndio iko na binti. Usiende kwa kanisa hizi za Jumapili ati kwa Ng'ang'a ati wewe ni msichana. Kwani anajua?
ajui
Nani ako na hiyo majibu?
mama
Ni mama ako na hiyo majibu, maana siri ni ya mama. Tena unaangalia tabia ya mama. Unaanza kuangalia Biblia. Mama amefanyeje? Amekataa sabato ya Mungu. Ameleta ibada gani? Jumapili. Wasichana wake wataenda ibada gani? Unaanza kukua mjanja mapema kabla ya ghadhabu ya Mungu kuingia duniani. Ya pili, mama anafanya sherehe za Krismasi. Wasichana pia huwa wanaitana. Okay. Yeah. Mama anafanya ibada za wafu makanisani. Wasichana pia wanafanya. Mama ako na Mungu anaitwa Trinity. Wasichana pia wako nayo wengine. Mama anabatiza watoto, wasichana wengine wanabatiza. Mama, oye, ndio huyo. Tabia nini nyingine? Ibada za makumbusho za wafu. Yaani mafundisho yake yote ni ya uongo. Yote yametoka katika Biblia. Wasichana wamefuata katika nyayo zake. Mungu akasema kama mama ya mtu alivyo ndivyo alivyo na Sasa nataka kuuliza watu nikimaliza.
na binti yake.
Ni msichana gani? Na usikie swali yangu. Tuingie kwa nyumba ya wewe mzee, wewe mwenye umeamka. Rudi ukae hapo, hatujaomba. Usiende. Hizi mkutano ya Kamukunji ile ya juzi. Hii lazima tuombe Mungu akulinde, si ndio? Nauliza swali. Ukiingia kwa nyumba ya kawaida upate mama na msichana wake. Sawa?
Naam.
Mama wa kawaida na msichana wa kawaida Ni msichana gani mwenye akili timamu, mwenye yako soba, ambaye anaweza enda sokoni ama town kama hapa, aweke maspika aanze kutangaza tabia mbovu ya mama yake wa nyumbani na kumfunua aibu zake?
Wa kawaida.
Kunaye?
Hakuna.
Kunaye mwenye anaweza fanya hivyo? Mwenye ako na akili timamu, hata kama mama amekosa nyumbani, anaweza?
Hapana.
Anaweza?
Hapana.
Oh. Na ukipata anatangaza, ukipata msichana anatangaza tabia hizo,
Huyo si mamake.
huyo si mama yake. Kamata hiyo.
Naam.
Haya, turudi kwa makanisa ya leo. Si makrusedi inawekwa sana na makanisa Huwa wanatangaza huyu mama?
Kabisa. Hapana.
Basi hiyo makanisa yote ni ya Jumapili, ni ya uongo, ni ya huko. Mama yao ndiye huyu. Kwa hiyo wale wanaweka ujumbe wa kutangaza Jezebel na dunia mahali inaenda, hao ndio watu wa Mungu. Hawako huko. Sasa umekamata hiyo? Umekamata mpaka hapo? Hata nikihubiri mpaka kesho saa 9, si wale wanaamini washaamini. Si ndio? Mimi majukumu yangu kama, hebu soma Revelation 18 verse 4. Soma hiyo.
Inasema kisha
Hebu teremsha hiyo slide. Mengine tuendelee nayo kesho. Sikiliza, usikubali kupotea duniani.
Twende.
Kisha nikasikia sauti nyingine kutoka mbinguni ikisema, tokeni kwake enyi watu wangu,
Enda mpaka chini. Tokeni kwake enyi watu wangu, msishiriki wala.
msishiriki dhambi zake, dhambi zake, wala msipokee mapigo yake, kwa maana dhambi zake zimefika hata mbinguni.
Kwa nini? Achia hapo. Unaona ujumbe huu? Mungu anasema watu wakae ama watoke, wakae ama watoke, wakae ama watoke.
Watoke, watoke, watoke.
Total separation message ya mwisho. Ukikubali ujumbe huo unakuwa upande wa Mungu. Ukikataa, kuna mtu anakulazimisha. Mbingu inajua watu wa Mungu. Sikia mzee, inaitwa separation. Message ya mwisho inaitwa separation. Jitengeni na uovu. Chukua hii nini? Yule mtumishi mwingine ako wapi? Tunataka kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wamefurahia ujumbe wa leo? Weka hapo kwanza, kuna mtu anatoa kitu ya asante. Mungu akubariki. Kesho tunataka kuomba. Mungu abariki. Kama uko na kitu kidogo weka pale, ndio watumishi kesho wanunue mafuta ya generator. Hii mafuta tunatumia tangu saa 9 mpaka sasa, lazima ijazwe full tank. Mungu awabariki. Mtu asiende na hatujaomba. Jameni, wacha tuwaombee watu. Kama uko na chochote, Mungu awabariki sana. Tunataka kuomba. Hakuna mtu anazaliwa akiwa anajua ukweli. Kila mtu anazaliwa mahali alizaliwa, si ndio? Si ndio watu wa Mungu? Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Wangapi wanafaidika na ujumbe katika uwanja wa Muthurwa? Bwana awabariki sana. Mungu atakuuliza siku ya mwisho. Hebu nione wale walibatizwa. Kuna wale tulibatiza. Amina, amina, amina. Kuna jeshi ambalo lilibatizwa. Kutakuwa na ubatizo mwingine baada ya miezi miwili. Hatubatizi saa hii ama mwezi moja. Kwa hivyo kama hukubatizwa na bado unataka ubatizwe, hebu nione, kuja hapa mbele. Hukubatizwa na ungependa uandaliwe kwa sababu ya ubatizo unaokuja, kuja usimame hapa. Tunataka kuomba sasa. Asanteni watu wa Mungu. Mungu awabariki sana. Wale ambao kuja, tuna hiyo YouTube. Tumishi asimame aje. Wewe uko hapa na umesikia ujumbe, pengine kuna mambo tu bado unaomba Mungu akusaidie, lakini ni usikate. Na usiwe na wasiwasi, pengine unamwomba Mungu akusaidie, umeona kuna ujumbe wa kweli na kwa kweli umejitenga na Babeli na ungetaka Mungu akusaidie ubatizwe ubatizo ujao ambao tutaufanya baada ya mwezi mwingine mmoja, March ikienda kuishaisha, tutakuwa tunafanya ubatizo mwingine hapa hapa, pamoja na mkutano ambao unaanza Kawangware wiki ijayo, watumishi wa Mungu wakiendelea hapa na wengine wakienda pale Kawangware, maana pale pia tumeitwa tufanye mkutano majuma mawili au matatu, vile ambavyo Mungu atakavyoelekeza. Baada ya mkutano huo, wale watajitokeza pale, tutafanya ubatizo mwingine ili jeshi la Mungu liendelee kuwa kubwa, watu waendelee kuingia katika imani, sio kuingia kwa kanisa. Mimi sina kanisa yangu, sina. Tunawaingiza watu katika imani, maana wacha nikwambie, hivi karibuni watu wa Mungu hawatafanya ibada kwa manyumba. Ninakwambia ukweli. Unaona hii ujumbe tunahubiri hapa, hakuna watu wa Mungu watakao kuwa na ujumbe wa mwisho wa kweli watafanya ibada kwa hii manyumba. Watu wa Mungu watafanya ibada kwa manyumba zao. Kwa hivyo kazi ambayo tunafanya ni kuwaingiza watu katika imani, basi tukiwaandaa, kwa sababu kuna taabu inakuja duniani. Tutakuwa na majengo makubwa hii ya kufanya ibada? Hapana, kila mtu ataabudu mahali yuko katika imani, katika imani. Maana ulimwengu unaenda kubadilika na sio mbali kutoka sasa. Mzee, fanya hima, ingia katika imani, kubali ubatizo wa kweli, ingia katika imani. Ingia katika imani ya kweli, jina lako linakuliwa katika kitabu cha uzima cha mwana kondoo. Mungu anawajua wote ambao wanapiga hatua kwa njia ya imani. Tungependa kuomba jioni ya leo ili tuweze kufunga mkutano huu. Na hii mkutano iko na watu tofauti tofauti. Na wacha nitoe maonyo. Kama uko hapa na wewe nia yako ni kuiba, nia yako ni kuiba, anza kufikiria mara ya pili. Hapa ni mkutano wa Biblia, heshimu Mungu. Kwa hivyo tunataka kuomba. Wale ambao wamejitokeza hapa, piga magoti, tunataka kuomba. Tunataka kuomba Mungu atusaidie. Hatufanye mchezo katika ujumbe huu. Huu ni ujumbe wa life and death message. Usiwachwe nje. Kama unataka kuungana na kikundi mzee, kuja haraka. Ya haraka, tunataka kuombea watu. Pole pole mzee, pole pole mtumishi. Pole pole, tunataka kuombea watu, watumishi. Mtumishi, tunataka kuombea watu. Mungu awasaidie. Mungu ni mwaminifu. Yesu anasema heri wenye kiu na njaa ya haki, maana atawashibisha.
Hakuna mtu ambaye anatafuta Mungu na ukweli Mungu atampita, hamna. Hakuna hata mmoja. Yesu alisema katika Biblia, hata sisi Mungu alitupa na sisi tunawapatia wengine. Kwa hivyo usikose kuomba. Mungu atatuongoza katika kweli. Anasema katika Yohana 10:16, na kondoo wengine ninao ambao si wa zizi hili. Kwa hivyo kama unasikia ndani ya moyo wao msukumo ujitokeze kwa ajili ya maombi, usikate tamaa. Wewe kuja tu katikati, tafuta sehemu tunapiga magoti. Hata sisi wote tunapiga magoti. Tumishi, nataka kumuomba Mungu atusaidie, asaidie watu. Usiogope. Mungu wetu ni wa rehema, atakusaidia. Usijione mwenye dhambi zaidi, huwezi kuamini Biblia. Wewe ndio ujumbe umeletwa kwa ajili yako. Na Mungu atakuwa na jeshi kubwa ambalo litaokolewa kipindi cha mwisho. Wapendwa, tunaomba. Inamisha kichwa chako. Baba wa mbinguni, tunakushukuru sana, jina lako litukuzwe. Angalia, tumepiga magoti hapa katika mji wa Nairobi, ni usiku Bwana, na tumevumilia mpaka sasa kwa sababu tumesikia sauti yako ikinena pamoja nasi. Ni kweli ulimwengu huu unaelekea mahali pabaya, tunahitaji msaada kutoka kwako Baba. Umetupatia ujumbe wa ajabu, ujumbe unaotuokoa kipindi cha mwisho. Tusaidie kusiwe na yeyote atakayepotea baada ya kusikiliza maneno ya ajabu namna hii. Itakuwa ni jambo la ajabu kama kuna yeyote atakayepotea hapa. Baba, tunajua malaika zako wako duniani. Hata sasa tumepiga magoti hivi, tunashukuru maana malaika watakatifu wako pamoja nasi, wanajua unyonge wa kila mmoja. Kama kuna kizuizi ambacho kitamzuia yeyote asibatizwe, Bwana ukiondoe. Saidia watoto wako kufanya maamuzi ya kweli. Baba, utusamee makosa na dhambi zetu kila mmoja. Tunajua hakuna aliye mkuu kumliko mwingine hapa, sote tu watoto wako. Shetani alidanganya dunia na umetuita kutoka Babeli kukimbia katika uasi na ibada zilizochafuka. Umetuita tujitenge na dunia ya dhambi. Tumesikia sauti yako Baba, tushike mikono, pigania kila mmoja wetu. Tunajua kuna vita vya kiroho vilivyo vikali. Umeahidi katika neno lako, malaika watakatifu watatuzingira. Umesema katika Zaburi 34:7, malaika wa Bwana hufanya kituo akiwazunguka wamchao na kuwaokoa. Baba, tumepiga magoti mbele zako, tunataka utusaidie, tuokoe katika ufalme wako, tusipitwe na neno lako. Panda ujumbe wa kweli ndani ya maisha yetu, tuokoe kupitia ujumbe huu wa malaika watatu. Tunakushukuru maana umetusikia. Linda kila mmoja wetu tunapotawanyika kwa sasa. Sikia maombi ya watoto wako. Asante kwa nafasi uliyotupa kuhubiri katika mji huu, tena kwa njia ya ufasaha. Sifa na utukufu zikurudie. Wote waliosikiliza ujumbe waokoe katika ufalme wako kupitia ujumbe huu. Tujalie neema kutanika kesho, mapenzi yako yakitimizwa kupitia jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mkombozi. Tumeomba na kuamini, amina. Bwana abariki sana. Hebu tuongee kidogo dakika mbili. Mtumishi, chukua hii mic.